Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa kipindi hiki cha Ukombozi wa Familia. Ninakukaribisha sana mtu wa Mungu ambaye unatusikiliza kwenye kipindi hiki ambacho Mungu ametupa neema ya kuwepo tena live siku ya leo. Nikuombe mtu wa Mungu, kama ambavyo ni kawaida yetu, tafadhali sana hakikisha unawasiliana na watu wachache kuwakaribisha kusikiliza kipindi hiki muda huu. Ninaamini kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya ambacho sio cha kawaida kabisa. Mungu anakwenda kufanya kitu cha tofauti. Na kama kuna mgonjwa, kama kuna mjamzito, kuna mtu ambaye unajua ana changamoto yoyote kwenye maisha yake, muombe asikilize kipindi hiki, mjulishe kwa message au mpigie simu, mwambie asikilize kipindi hiki. Bila shaka Mungu anakutana naye siku ya leo. Bila shaka kuna kitu ambacho Mungu atafanya ambacho sio cha kawaida. Nataka niombe kabla sijaleta neno la Mungu kwako. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye uweza, Mungu wetu mwenye mamlaka, tunakushukuru, tunakuinua, tunakubariki kwa nafasi ambayo umetupa watoto wake wa kike na wa kiume kusikia tena mafundisho ya neno lako. Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza mahali popote alipo, ikiwa ni ndani ya nchi au ni nje ya nchi ya Tanzania, namfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Nafunika akili zetu, mawazo yetu na maamuzi yetu na hisia zetu, ili kila mmoja akapate kuelewa kile ambacho umekusudia kwa ajili yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya ishara na miujiza ambazo unakwenda kuachilia katika kipindi cha siku ya leo kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya watu wenye mahitaji mbalimbali ambao wanatusikiliza sasa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mtu wa Mungu, kabla hatujaendelea, ni kushukuru tena kwa kuwa pamoja nasi, na nikuombe kwamba kuna namba ya simu nataka nikutajie, uandike namba ya simu alafu nitakueleza kazi ya namba hii ya simu. Andika namba hii ya simu hapo ulipo, andika namba hii ya simu, then nitakueleza nini ambacho unaweza kufanya na namba hii ya simu. Namba hii ya simu ni 0752 96 6389. 0752 96 6389, na namba ya Tigo ni 0718 51 1417. 0718511417. Namba hii ya simu ina mambo matatu ambayo unaweza kufanya nayo. Jambo la kwanza, tunaomba utume maombi yako ya kile ambacho unatamani tuombe kwa ajili yako. Kipindi chetu kina lisali moja. Nusu saa hii ya kwanza nitakufundisha neno la Mungu, lakini nusu saa ya pili nitaomba kwa ajili ya mahitaji yako ambayo utatuma kwenye namba hii. Kwa naomba utume mahitaji yako kwenye namba hii ili tuweze kuomba pale mwishoni pamoja. Lakini pia kumbuka, maombi yako ambayo unatuma hapa ni maombi ambayo ninayaombea kwa wiki nzima. Ninaendelea kuyaombea na kuyaombea na kuyaombea. Kwa unapoyatuma usifikiri kwamba ninaomba tu hapa basi, ninakuwa naendelea hata baada ya kipindi hiki, naendelea kuomba juu ya mahitaji yako. Kwa namba hiyo ya simu kazi yake ni kwa wewe kutuma maombi yako kwamba mtumishi wa Mungu, naomba uniombee 1 2 3. Lakini jambo la pili, kwa namba hii ninaomba utume ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekufanyia. Kwenye vipindi ambavyo vimepita tumeshafanya hapa, Mungu amekuwa akiponya na kuwafungua watu kwa namna mbalimbali. Pengine Mungu amekufungua wakati wa neno, Mungu amekuponya, Mungu amekubariki, umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wamefunguliwa. Nitumie ujumbe wa kunipa ushuhuda kwamba mtumishi wa Mungu, namshukuru Mungu, kwenye kipindi cha ukombozi wa familia nilifunguliwa, nilikuwa naumwa nikapona, uliomba nikapona, viko vitu mbalimbali ambavyo Mungu amefanya. Naomba unitumie ushuhuda huo. Lakini jambo la tatu kwenye namba ya simu ni kwa ajili ya sadaka yako. Mtu wa Mungu ambaye unasikiliza kipindi hiki, ninakuomba sadaka yako kwa ajili ya kuwezesha kipindi hiki kiendelee kuwa hewani, uendelee kunisikia wiki ijayo na wiki nyingine, neno la Mungu liendelee kuhubiriwa. Kwa Mungu akikupa kibali chochote ulichonacho, unaweza ukatuma kwenye namba hizo na kitafika, na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Na siku ya leo nataka nifundishe ujumbe wa neno la Mungu, na ninaomba niwashukuru wote ambao wameshiriki pamoja nasi kwenye wiki. Tumekuwa na huduma maalum ile ya kuwaona wahitaji. Tumepata nafasi ya kuona wahitaji, na ninawashukuru wote ambao mlishirikiana pamoja nasi kwa maombi na kwa sadaka zenu. Na nikuombe kufuatilia kile ambacho tulifanya tulipokuwa kwenye vituo vya watoto yatima, tulipokwenda kwa wazee. Upitie kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la EV.Jackson Mndeme, EV.Jackson Mndeme, au kwenye Facebook Jackson Mndeme. Ukipita kwenye Instagram au kwenye Facebook utaona matukio na picha za vitu ambavyo tumefanya kule kwa ajili ya maombi na sadaka zenu. Lakini pia ukitamani kutumia kwenye WhatsApp yangu, namba yangu ya Voda niliyotaja hapa ina WhatsApp. Ukituma ujumbe kwenye WhatsApp naweza nikashare na wewe kile ambacho Mungu ametuwezesha kufanya kule, na Mungu akubariki sana. Kipekee ni washukuru watu wa Mungu kwa namna ambavyo tumeshirikiana katika huduma hii. Naomba sasa nilete neno la Mungu na kile ambacho nataka kufundisha siku ya leo. Nina ujumbe ambao unasema sio kila matatizo yanaletwa na shetani kwenye maisha yako. Sio kila matatizo yanaletwa na shetani.
Unaweza ukaita ujumbe huu kichwa kingine kwamba ni Mungu anayetupitisha jangwani. Mungu anayekupitisha jangwani. Sio kila jangwa ambalo unapita kwenye maisha yako ni shetani anakupitisha. Sio kila jangwa, sio kila jangwa, sio kila vita, sio kila vita ambayo inatokea ni shetani ameileta. Sio kila matatizo yanatokea ni shetani ameleta. Nataka tujifunze hapa, utaona mambo ya msingi kidogo. Naamini kuna kitu ambacho utapata cha kukusaidia, kwa sababu watu wengi sana wanaamini ya kwamba unapopita kwenye vita, unapopita kwenye majaribu, unapopita kwenye changamoto, unapokuwa kuna vita fulani, matatizo fulani yanapotokea kwenye maisha yako, watu wengi sana wanajua ni shetani. Wanajua kwamba ni shetani ndiye ambaye anatupitisha. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa kwamba matatizo mengi yanaletwa na shetani. Shetani au dhambi au makosa ni jambo la kwanza kabisa ambalo linasababisha matatizo mengi kutokea kwenye maisha yetu. Lakini sio kila tatizo. Ni muhimu sana pia kuelewa kwamba sio kila tatizo ambalo linatokea kwenye maisha ya mtu ni shetani amesababisha. Sio kila tatizo linalotokea au sio kila mtu anayepita kwenye jangwa fulani basi ni shetani anampitisha pale, au basi ni dhambi zinampitisha pale. Watu wengi sana wamekuwa wakiuliza, mtumishi, sijui nakosea wapi. Anapoona kuna kitu fulani hakiendi sawa kwenye maisha yake, anapoona ndoa yake haiendi sawa, unapoona watoto wako kuna vita fulani, unapoona kuna jambo, watu wengi wanapenda kuuliza hili swali, mtumishi, sijui nakosea wapi. Kwa sababu kuomba naomba, kutoa sadaka natoa sadaka, kwa hiyo kuna vitu anafanya, anasema mbona naenda na kanisani, mbona ni mwaminifu kwa Bwana, lakini mbona haya yanatokea, mbona mabaya haya yanatokea, mbona mtoto wangu anakufa, mbona mtoto wangu anaumwa, mbona mume wangu anakuwa hivi, mbona mke wangu anakuwa hivi, pamoja na yote haya anafanya. Yani kuna watu ambao wanadhani kwamba kwa sababu sasa wanakuwa waaminifu kwa Bwana, wanataka wasikutwe na tatizo la namna yoyote, na matatizo yanapotokea wanadhani kwamba ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya makosa. Yani mtu anapokutana na tatizo, hata au ikitokea jambo lolote baya kwa mtu, watu wengi akili zao zinaenda kwamba ni shetani au ni Mungu amempiga huyu mtu. Kwa hiyo ni dhambi, huyu mtu amekuwa muovu sana, na ndio maana kuna mambo haya ambayo yametokea. Nataka nikufundishe kidogo kwenye neno la Mungu hapa. Tuangalie jambo hili kwa mtazamo wa kimungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 11. Mstari wa 11 Biblia inasema hivi: jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako na kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke, moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho. Sikia hii, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, na nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri. Lakini nataka mimi mstari wa 15 ndio tuuangalie zaidi, unaosema hivi: aliye kuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Sasa kumbe huyu Mungu ni Mungu ambaye aliwapitisha wana wa Israeli kwenye jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, na nchi isiyo na kiu, na nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Swali ambalo tutajiuliza hapa, Mungu leo hii nimesema hivi, sio kila matatizo ambayo unakutana nayo ni shetani. Yako mambo tunakutana nayo mabaya ambayo ni Mungu ameyaruhusu yatokee kwenye maisha yetu. Kuna vita nyingine unakutana nazo kwenye maisha yako ambazo si shetani ameleta, sio dhambi, ni wewe ndio umeleta, ni Mungu ameruhusu mambo hayo yatokee. Yaani Mungu ndiye ameruhusu kwamba hilo jambo litokee, hiyo vita itokee. Watu wengi wanawaza unapokutana na vita fulani, tunajua Asilimia kubwa sana tunawaza kwamba huyu ni shetani. Shetani ndiye ameleta haya, ni shetani atakuwa ameleta mambo haya mabaya. Mungu hawezi kuleta mambo mabaya namna hii, shetani lazima ndiye ameleta. Lakini nataka nikueleze ya kwamba yako mambo tunapitia mengine, si shetani, sio dhambi zako, ni Mungu ameruhusu yatokee. Ukisoma Biblia hapa, wana wa Israeli walipita kwenye jangwa, walipita kwenye jangwa lenye vitisho, kwenye jangwa lenye nyoka za moto, kwenye jangwa ambalo kwenye nchi iliyo na kiu kubwa, isiyo na maji, kwenye mwamba mgumu. Walipita kwenye vita, walipita kwenye majaribu, wako kwenye jangwa. Sasa fikiri wakati ule wakiwa kwenye ile jangwa waliomba nini? Fikiri wahubiri wao wa wakati ule, wakati wanapita kwenye jangwa walikuwa wanahubiri nini? Pengine walikuwa wanawaombea kwamba Mungu, tunaondoa hiyo roho, shetani ametuweka hapa kwenye jangwa. Hii shetani ndio ameleta kiu. Maanake wanapita kwenye nchi ambayo Biblia inasema ilikuwa ina kiu, nchi isiyokuwa na maji. Ndiko ambako walikuwa wanapita. Wanapita kwenye nchi ambayo haina maji. Fikiri walikuwa wanaombaje? Fikiri akili zao zilikuwa zinawaza kwamba ni nani ambaye anawapitisha pale kwenye ile nchi isiyo na maji. Kwa sababu kama ni Mungu, watu wengi wanataka kujua kama ni Mungu ambaye yuko pamoja na wao, ingekuwa ni furaha yao kwamba Mungu awapitishe kwenye nchi yenye maji. Kwamba Mungu hawezi kutupitisha mahali ambapo hakuna maji. Mungu tuliye naye hawezi kutupitisha kwenye jangwa lenye kitisho namna hii. Mungu tuliye naye hawezi kutupitisha kwenye jangwa lenye moto na nge. Mungu tuliye naye hawezi kutupitisha. Na utagundua kwamba ni tatizo la watu wengi sana, kwa sababu wanadhani kwa sababu wana Mungu hawezi kupita kwenye vita, hawezi kupita kwenye majaribu, hawezi kupita, ndoa zao zitakuwa salama. Yaani kuna watu wana hiyo akili kwamba kwa sababu una Mungu basi ndoa yako iwe salama, watoto wako watakuwa salama, kazi yako itakuwa salama, kila kitu kitakuwa salama. Na ukiona kuna chochote hakipo salama kwenye maisha yako, adui anakuhubiria kwamba Mungu wako ni yeye, ni shetani ameleta hayo. Alafu adui anakuhubiria kwamba ni dhambi zako zimesababisha upite kwenye hayo unayoyapita. Nataka nikufundishe leo kwamba ukweli ni kwamba sio kila jangwa unalopita ni shetani anakupitisha. Sio kila jangwa unalopita ni dhambi ulizofanya zinakupitisha hapo. Hapana. Kuna watu leo wanatubu kwa ajili ya makosa waliofanya miaka 10 iliyopita, na kila siku anaomba toba, kila siku anaomba toba. Ukimuuliza anadhani kwamba anapita anakopita kwa sababu ya maovu aliyofanya. Kama ulishaombea hiyo toba, kama ulishaomba toba, Mungu alishakusamehe, Mungu alishakurehemu. Ni nani aliyekuambia kwamba Mungu ni Mungu wa kulipiza kisasi? Kwamba Mungu uliomba toba mwaka jana akakusamehe, alafu mwaka huu akakumbuka ile dhambi akaamua kukuadhibu tena. Sio Mungu wa namna hiyo. Mungu wetu hayuko namna hiyo. Mungu akisha kusamehe anakusamehe na anasahau. Damu ya Yesu haifuniki makosa, inafuta dhambi zote na wala hakumbuki tena. Kwa hiyo unapoona ya kwamba kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako, nataka uwe na utulivu wa kiroho. Unapoona kuna mabaya, unapoona kuna matatizo, unapoona kuna jangwa fulani ambalo unapita, pengine ndoa yako inapita kwenye jangwa fulani, pengine biashara yako inapita kwenye jangwa fulani, pengine watoto wako wanapita kwenye jangwa fulani, pengine afya yako inapita kwenye jangwa fulani, nataka uwe na utulivu. Uwe na utulivu. Kuna watu ambao adui anawatoa kwenye track. Unakuta mtu anaomba toba maisha yake yote badala ya kushughulika na kujua ya kwamba Mungu kwani anampitisha hapo. Wakati mwingine kuna watu wanakemea tu kwamba tunatoka kwenye jangwa, tunatoka hapa. Unamkemea shetani kwamba shetani ndio amekuweka hapo. Kumbe shetani hajahusika hata kuwepo kwako hapo. Mungu amekuweka hapo kwa makusudi fulani. Tumesoma hapa kwamba wana wa Israeli Mungu aliwapitisha kwenye jangwa la moto, aliwapitisha kwenye jangwa lenye vitisho, akawapitisha kwenye jangwa lenye nyoka, akawapitisha kwenye nge. Tungekuwa wahubiri wa sasa ndio tuko na wana wa Israeli wakati ule, tungekuwa tumeshamkemea shetani kwamba kwa nini shetani anatupitisha kwenye jangwa? Kwa nini shetani? Kwa sababu tunadhani Mungu ni Mungu wa kutupitisha mahali ambapo pana maji peke yake, sio Mungu wa kutupitisha kwenye jangwa. Ndugu zangu, Mungu anaweza kutupitisha pasipo na jangwa, ndio Mungu anaweza kutupitisha kwenye jangwa. Mungu ambaye anaweza kutupitisha kwenye nchi yenye maji ndiye Mungu anaweza kutupitisha kwenye nchi isiyo na maji. Mungu wa mchana ndiye Mungu wa usiku, ndio Mungu wa usiku. Mungu ni yule yule. Kwa usifike mahali ukafikiri ya kwamba Mungu amekuacha kwa sababu ya jangwa unalopitia. Usifike mahali ukadhani ya kwamba Mungu amekuacha kwa sababu ya magonjwa ulionayo. Kwa taarifa yako, inawezekana Mungu ndiye anayehusika 100% za wewe kupita unakopita. Inawezekana hapo unapopita ni Mungu ameruhusu upite hapo ulipopita.
Kwa nini? Kwa sababu anasema hivi kwenye ule mstari wa 15. Ule mstari wa 15 anasema, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge na nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa maji wasiojua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Kumbe Mungu alikuwa anawapitisha pale jangwani. Wanateseka pale jangwani, wanakaa na njaa, wanakula kwa mana, wanakula muda huu chakula kinapotea, wanakula tena baadaye, wanatafuta maji hawayaoni, wanapita kwenye nge, wanapita kwenye minyoka, wanateseka pale jangwani. Eti baadaye Mungu anawaambia kwamba ni yeye aliwapitisha pale. Hivi umewahi kujiuliza kwamba sasa hivi una matatizo mengi, na hayo matatizo ulionao unayakemea, na hayo magonjwa unayakemea, tunasema ni shetani. Alafu unajisikiaje ukija kujua kwamba Mungu ndiye aliruhusu upite hapo? Na kwa nini anaruhusu? Anasema hivi, ili apate kukutendea mema mwisho wako. Yaani Mungu anaruhusu upite unakopita kwa sababu kuna mwisho mwema unakuja. Mungu anaruhusu magonjwa. Wakati mwingine sio kila magonjwa ni Mungu ameruhusu, magonjwa mengine ni shetani, magonjwa mengine ni mapepo, ndio tunajua. Mengine ni madhambi na makosa na maovu yetu. Lakini nataka ujue pia ya kwamba Mungu anaweza kuachilia jambo fulani kwenye maisha yako ambayo kwetu sisi tutaona ni adhabu, kwetu sisi tutaona ni jangwa, kwetu sisi tutaona ni mateso. Lakini nataka nikueleze kwamba Mungu anakupitisha akiwa ana sababu za kukutendea mema mwishoni. Anakujaribu, anaangalia. Unajua watu wa Mungu, tumetoka kwenye changamoto ya ugonjwa wa corona, na kila mtu amesema corona ni shetani, ni shetani. Wote tulikuwa tunamkemea shetani. Ni sawa kabisa, hakuna shida. Lakini nataka ujue kwamba wakati mwingine shetani anaweza akawa husiki, saa nyingine Mungu anaweza akameruhusu yeye mwenyewe. It's not devil. Watu wengi wamekuwa wakiomba toba, na tukisema ni toba, ni toba, ni toba. Hivi mimi najiuliza swali, hivi ni kwa nini tatizo linapotokea tunafikiri ni dhambi zetu zimesababisha? Kwani hivi wana wa Israeli kupita jangwani walifanya dhambi gani? Wana wa Israeli kupita pale kwenye jangwa walitenda dhambi ipi? Kwa sababu hawakutenda dhambi, lakini Mungu aliwapitisha kwenye jangwa kwa makusudi na kwa sababu alizonazo Mungu binafsi. Ninataka nikwambie, ni kweli tumetoka corona, na mimi sijasema kwamba sio uovu umetusababisha. Pengine inawezekana ni maovu na dhambi za wanadamu zimetupitisha tulikopita. Lakini nataka nikwambie kwenye maandiko Mungu alikuwa tayari kuponya ulimwengu, kuponya wakati ule wa Ibrahimu kwa sababu ya haki ya mtu mmoja, ya haki ya mtu mmoja. Ibrahimu alikuwa ni mwenye haki na Ibrahimu alimuuliza Mungu kwamba ukikuta wenye haki watano, ukikuta wenye haki 10, ukikuta wenye haki 50 utaponya nchi. Kama Mungu alikuwa tayari kutokuangamiza ile nchi ya wakati ule wa Lutu, kama pangetokea watu 30 wenye haki, hivi dunia nzima kulikosekana watu 50 wenye haki, ili Mungu awatazame hao wenye haki, aponye nchi, aponye dunia. Mungu alishindwa. Kwa nini tunafika mara ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi? Sawa, sawa. Lakini nataka nikueleze, kuna vitu vingine ni Mungu anaruhusu vitokee. Si kwa sababu umekosea, si dhambi zako. Watu wanapenda kusema, mtumishi wa Mungu, hivi ni nimekosea wapi mimi? Mbona mtoto wangu anakuwa hivi? Hivi nimekosea wapi mimi? Mbona mume wangu anakuwa hivi? Nataka nikueleze, unaweza kuwa hujakosea popote, lakini ni jaribu lako tu ambalo Mungu amekuruhusu. Ni jaribu lako tu ambalo Mungu amekuruhusu upite. Kwa nini Mungu anakuruhusu upite kwenye jangwa? Kwa sababu anakujaribu, kwa sababu anataka kutendee mema mwishoni. Mungu ana mema ameyakusudia kwa ajili yako. Kwa hiyo unapita kwenye jangwa kwa nini? Kwa sababu kuna mema Mungu ameweka mbele yako. Unapita kwenye vita ya afya kwa nini? Kuna mema Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Ndoa yako inapita kwenye vita kwa nini? Kwa sababu kuna mema Mungu ameyakusudia kwa ajili yako. Si kwa sababu anakuadhibu, si kwa sababu ni dhambi, hapana. Kwa sababu kuna msemo mmoja anasema majaribu yameumbiwa au mitihani imeumbiwa wanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu lazima atupitishe kutujaribu. Tunamfahamu Ayubu. Ayubu alipita kwenye majaribu ya ajabu sana. Watoto wake wakafa, ng'ombe zake zikafa, na nani zikafa. Leo angekuwa mhubiri wa leo kwamba unaenda kumhubiria Ayubu, jambo la kwanza ni toba. Toba ya masaa 75 au toba ya mwaka mzima, kwamba Mungu hawezi kuruhusu watoto wako wakafa. Mungu hawezi kuruhusu mume wako akafa. Mungu hawezi kuruhusu biashara yako ikafa. Mungu hawezi kuruhusu sijui nini na nini katokea. Mungu hawezi kuruhusu yote haya.
Kuna mtu angemwambia Ayubu kwamba Mungu ndiye yuko behind the scene. Mungu ndiye ameruhusu yote yatokee. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka kujaribu imani yako. Mungu anataka kujaribu. Haujatenda dhambi. Shetani sio shetani amekuletea ya mabaya. Ni Mungu ndiye amekuletea ili akujaribu. Kwako unaona ni mabaya, lakini kwa Mungu ni mema. Kwako unaona ni adhabu, kwa Mungu anakupeleka viwango vingine vya kimaisha. Tunakemea mambo mengine yatokee kwenye maisha, yaondoke. Kumbe saa nyingine tunakataa kupita kwenye darasa ambalo Mungu anatupitisha ili Mungu atutendee mambo mema baadaye. Sasa ninachosema hivi ni kwamba leo Ayubu angekuwepo, tungemhubiria wahubiri wote duniani kwamba umetenda dhambi ndio maana unapita unakopita. Lakini Ayubu hakutenda dhambi yoyote. Mungu alikuwa anampitisha. It was a mission. Mungu alitaka kumuinua Ayubu zaidi, ndio maana alirejeshewa mara elfu. Leo nikikuta biashara yako imekufa, nitaanza kukwambia tuombe toba, kwa sababu inawezekana dhambi zimefungua mlango wa biashara yako kufa. Lakini nataka nikueleze, saa nyingine sio dhambi, saa nyingine ni Mungu anakujaribu. Hivi nikuulize sasa, wewe utajaribiwa wapi? Wewe unataka Mungu akujaribu wapi? Mungu atakujaribu wapi? Kwa sababu Biblia inasema kila jaribu, hakuna jaribu linalokuja ambalo halina mlango wa kutokea. Lakini Mungu atakujaribu kuliko kiwango cha imani yako. Yaani Mungu atajaribu kule kule. Kama ni kwenye biashara, atajaribu kwenye biashara. Wengine ndoa zenu zina vita, lakini ni majaribu Mungu anawapitisha. Wengine watoto wako wana changamoto fulani, lakini ni jaribu ambalo Mungu amekupitisha hapo. Mimi nakwambia, naona kabisa kuna watu wamekaa na majaribu miaka na miaka na wanafika mahali wanakata tamaa, kwa sababu anaona mtoto wake abadiliki, anaona mume wake abadiliki, anaona biashara yake haibadiliki. Anafika mahali anakata tamaa, anafika mahali anajiona ni mkosaji, anafika mahali anajiona ni shetani, anamkemea shetani siku zote. Unaweza ukakemea masaa yote na shetani aondoki. Kwa nini? Shetani hata hayuko hapo. Shetani anaenda kumwambia Mungu, unanionea tu. Huyu mtu anajua kwamba mimi nampitisha jangwani, wakati sio mimi ninayempitisha. We Mungu ndio unampitisha hapa. We Mungu ndio unampitisha. Wakati ule wa Ayubu, unakuambia kuna watu watakuwa walimkemea sana shetani kwamba achilia watoto wa Ayubu, achilia mali za Ayubu, achilia. Kumbe sio shetani alikuwa anaziteketeza. Ni mkono wa Mungu uliruhusu kuteketeza mali za Ayubu. Ni mkono wa Mungu uliruhusu kuteketeza. Lakini kwa nini sasa Mungu aliruhusu ziteketee? Kwa sababu anajua kwamba upande wa pili atazirejesha. Nataka mtu wa Mungu unayenisikiliza, nikwambie kwamba hapo ambapo unapita, kuna mahali ambapo unapita na wakati mwingine ni Mungu ameruhusu upite hapo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana mema mbele yako. Yako mema yanakuja. Mungu anakwenda kukutendea mema. Usikate tamaa, usirudi nyuma, usianze kuwa, anza kuona. Kwa sababu nawaambia watu hivi, hata kama ni shetani anakupitisha hapo unakopita, Mungu alikuwa hayupo hakuoni. Yaani Mungu alikuwa hakuoni. Yaani Mungu alikuwa hakuoni, kama hakuoni hamuoni shetani. Mungu alishindwa kumzuia shetani asikupitishe hapo. Kama tuassume sasa wewe unayeumwa ni ugonjwa, ni shetani amekupiga. Wewe ambaye umepata ajali ni shetani amekupiga. Wewe ambaye okay, Mungu alikuwa haoni kabla ya hiyo ajali. Mungu alishindwa kuzuia hiyo ajali isitokee. Mungu alishindwa kuzuia huyo mume wako asife. Mungu alishindwa kuzuia mtoto wako asife. Mungu alishindwa kuzuia baba yako asife. Mungu alishindwa kuzuia biashara yako isife. Mungu alishindwa kuzuia jambo gani baya ambalo limetokea kwako ambalo Mungu angeshindwa kulizuia? Mungu asingeshindwa kulizuia, mtu wa Mungu. Mungu asingeshindwa kuzuia huo ugonjwa. Mungu asingeshindwa kuzuia hao watoto. Mungu asingeshindwa kuzuia hiyo ajali isitokee. Mungu asingeshindwa kuzuia jambo lolote lisitokee. Na si kwa sababu ya dhambi zako. Hata kama ungekuwa na madhambi kuliko si mtu gani duniani, bado neema ya Mungu ni kubwa. Ndio maana kuna watu wana maovu ya ajabu na wanaishi, hawajapata ajali. Wewe kwa nini umepata ajali? Mbona kuna watu wenye maovu kuliko hawajapata hiyo ajali? Mbona kuna watu wenye madhambi kuliko wewe na hawajafa? Mbona kuna watu wana matatizo makubwa na madhambi na migogoro mikubwa na Mungu, wadhulumaji wakubwa, na bado wapo wanaishi? Mbona wengine wanaondoka? Nataka nikueleze hivi, hata kama tuna maovu na dhambi za namna gani, bado neema ya Mungu ni kubwa. Mungu asingeshindwa kukuokoa na kukuponya hata kama una maovu unayodhani kwamba una dhambi za ajabu sana. Lakini nataka nikueleze hivi ya kwamba kuna vitu ambavyo ni Mungu mwenyewe anaruhusu vitokee kwenye maisha yako. Anaweza kuruhusu kama ni hiyo ajali imetokea, anaweza kuruhusu vita fulani, ana jambo anaweza akaliruhusu akiwa na sababu zake yeye kama Mungu. Na Biblia inasema ili akutendee mema. Kwa mfano sasa tumepita kwenye corona. Ni kweli inawezekana ni dhambi, inawezekana ni shetani ameleta corona, vyovyote vile. Lakini Mungu si alikuwepo anaiona? Mungu si alikuwa anaweza kuizuia isitokee? Mungu alikuwa anaweza kuzuia. Kwa nini ameiruhusu? Kuna sababu zake.
Kwa mimi kwangu ameruhusu kwa sababu ana sababu zake, na hizo sababu anazo yeye mwenyewe. Biblia inatueleza si lazima vitu vyote Mungu anavyofanya tujue. Kumbukumbu la Torati 29:29 anasema mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu, lakini yale ambayo Mungu hajayafunua ni ya Mungu peke yake. Kwa Mungu si lazima akifanya jambo atuambie nafanya kwa sababu 1 2 3. Si lazima akupitisha kuambia na kupitisha hapo kwa sababu 1 2 3. Ana sababu zake. Kwa hiyo wakati mwingine, ndugu unayenisikiliza, mtu wa Mungu unayenisikiliza, wakati mwingine mwambie Mungu akupe neema ya kuvuka hiyo vita. Mwambie Mungu akupe neema ya kushinda salama. Mwambie Mungu akupe neema ya kupita kwenye hilo jangwa, kwa sababu unaweza ukakataa kwamba sitaki kuingia kwenye majaribu, lakini kumbe unavyokataa ndivyo ambavyo unakataa sasa neema ya Mungu na baraka zile nyingi ambazo Mungu ameweka, kwa sababu inasema nilikupitisha hapo ili nipate kukujaribu, nipate kukutendea mema katika siku zako za mwisho. Kwa Mungu aliwapitisha wana wa Israeli kwenye majaribu, kwenye jangwa, kwenye nyoka, kwenye kiu, wakateseka, na bado ni Mungu yuko na wao. Anaona wanateseka na baba, okay, sawa, endeleeni kuteseka, endeleeni kuvuka, lakini huko mbele kuna kicheko, huko mbele kuna furaha. Mtu wa Mungu unanisikiliza, inawezekana kabisa umepita kwenye vilio, umepita kwenye huzuni, umepita kwenye maombolezo mengi. Amini ya kwamba Mungu anakuvusha hapo. Yako mema Mungu anakutendea mwishoni. Biashara yako imekufa, yako mema, iko mema, yako mema Mungu ameandaa kwa ajili yako. Ndoa yako ina vita, miaka nenda rudi, okay, kuna mema Mungu amekusudia. Ni jaribu tu ambalo utavuka, ni jaribu ambalo utalishinda, ni jaribu ambalo Mungu atakuvusha hapo. Mungu atakuwa pamoja na wewe hapo. Mungu atakusaidia, utavuka. Na unapovuka kwenye huo mtihani, yako mema Mungu ameyakusudia. Ziko baraka, ipo Kanaani yako. Huwezi kwenda Kanaani bila kupita kwenye jangwa. Huwezi kwenda Kanaani bila kupita kwenye bahari ya Shamu. Huwezi kufika Kanaani bila kupita kwenye Jordan. Huwezi kufika Kanaani bila kupita kwenye nchi ambayo haina maji. Huwezi kufika Kanaani bila kupita kwenye mwamba mgumu. Huwezi kufika huko. Dhahabu haiwezi kuwa safi bila kupitishwa kwenye moto. Kwa hiyo unapopita hapo, pengine ni moto. Mungu ameruhusu upite kwenye moto hapo kwa sababu ana neema, ana kusudi, ana baraka ambazo Mungu ameweka kwa ajili yako. Na mimi nikueleze jambo moja, mtu wa Mungu unanisikiliza, kwamba wakati mwingine kile ulichobeba ndicho kinasababisha vita na majaribu yatokee mengi. It depends wewe umebeba nini ndani yako. Kulingana na kile ulichokibeba ndicho kitaleta vita na majaribu. Kwa kama una neema kubwa umebeba, hiyo neema italeta vita, italeta majaribu, utapita kwenye majanga makubwa. Kwa hiyo potential ulionayo, neema Mungu aliyoweka ndani yako ndio inaleta vita yote hiyo. Kwa hiyo omba Mungu akupe neema, omba Mungu akupe kibali cha kuvuka na cha kushinda, cha kupita kwenye jangwa na kumaliza. Kama ni shule, upite umalize hiyo shule. Wacha kukimbia, wacha kukemea, wacha kutoka. Sikiliza amani ya Kristo ndani yako, kwa sababu kama ni shetani miaka yote ulivyomwombea sangekuwa ameondoka. Yaani kuna mtu una tatizo ambalo kama ni shetani, kwa maombi uliomba lingekuwa limeisha. Kama angekuwa ni mkono wa adui, Mungu asingemwacha shetani mpaka leo. Kwa nini lipo bado? Kwa nini bado unapita hapo hapo miaka yote? Saa nyingine sasa ninataka nikueleze, ni Mungu tu ameweka huo mkono wake hapo akupitishe hapo. Unapovuka iko neema, iko neema mbele yako. Yohana sura ya 9, Yohana sura ya 9 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe. Sikia, Yesu Kristo, wanafunzi wa Yesu walikuwa wamefundishwa kama wewe na mimi kwamba unapoona mtu ana tatizo lolote ni dhambi, aidha zimefanywa na baba yake, wazazi wake, au ni yeye mwenyewe ana makosa aliyofanya. Kwa hiyo yakafungua mlango wa adui kuleta mabaya kwa ajili yake. Kwa hiyo walipomuona kipofu wakajua huyu kipofu atakuwa ametenda dhambi nyingi sana, au wazazi wake wametenda dhambi nyingi sana, ndio maana akazaliwa kipofu. Unajua kuna watu unanisikia, pengine umezaa mtoto ana shida fulani, na kati ya watoto ambao tulienda kuwatazama kule, tulienda kutazama watoto pia ambao wana matatizo ya akili, watoto ambao wamezaliwa wakiwa hawajakamilika viungo. Kuna changamoto nyingi sana, na unaweza ukadhani kwamba wewe umemkosea Mungu sana, ndio maana ukazaa mtoto mwenye shida. Unaweza ukadhani kwamba una tatizo sana, una madhambi mengi sana, ndio maana ukapita kwenye shida uliopita. Unaweza ukadhani huna mtoto leo ukazaa una dhambi nyingi, ndio maana hujazaa. Huyu mtu alizaliwa kipofu tangu kuzaliwa. Na angalia akili za wanadamu, wanamwambia Yesu, ni nani aliyetenda dhambi hata huyu mtu akazaliwa kipofu? Ni dhambi zake au ni wazazi wake? Yaani unakutana mtu hana mtoto, alafu watu wanasema hivi, huyu hana mtoto kwa sababu ya dhambi zake au ni nani? Ni dhambi za wazazi wake. Hebu niambie, unakutana mtu ana shida fulani, biashara yake imekufa, alafu nasema hii biashara yake imekufa kwa sababu gani? Ni dhambi zake au ni dhambi za wazazi wake? Kwa hiyo walikuwa wanajua ya kwamba matatizo tunayoyapata, mojawapo ya sababu kubwa inayoleta matatizo kwenye maisha yetu ni dhambi, ni makosa. Kama mtu ni tasa, kama mtu hazai ni dhambi, kama mtu hafanyi biashara vizuri ni dhambi, kama mtu hafanikiwi ni dhambi. Tunakaa hapo. Yesu aliwajibu jambo la ajabu sana, akamwambia hivi, sio dhambi zake wala wazazi wake waliofanya, bali mapenzi ya Mungu. Yaani mtu huyu amezaliwa kipofu kwa sababu maalum za Mungu. Mungu ana sababu na unakopita. Mungu ana sababu na hali ulionayo. Mungu ana sababu, si kwa sababu ya dhambi zako, si kwa sababu ya dhambi za wazazi. Kuna mengine ni wazazi wetu, kuna mengine ni dhambi zetu. Ndio, sikatai kabisa ya kwamba kuna vitu vinatokea kwenye maisha yetu kwa sababu ya maovu yetu, kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya wazazi wetu. Ndio, ipo sawa, lakini ni vizuri uelewe pia ya kwamba yako mengine yanayotokea ambayo sasa sio dhambi zetu, sio wazazi wetu, ni Mungu mwenyewe, ni kazi za Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Ameamua yeye, ameamua yeye, ameamua yeye afanye anavyofanya, na akiamua kufanya anavyofanya, yeye ni Mungu, ameamua. Kama Mungu akiamua hivyo, nani wa kumpinga? Nani wa kukataa? Mungu akiamua kukupitisha ambako anakupitisha, nani? Nina tabia moja, namwambia Mungu wakati mwingine nikiona kuna vitu haviko sawa, namwambia Mungu, najua unaweza kuniacha hapa, unaweza kunitoa. Kama umeamua nipite hapa, wacha nipite. Wewe ukiamua nitapita, lakini kama ni shetani ananipitisha hapa, nitatoka katika jina la Yesu. Lakini kama ni Mungu umeamua nipite kwenye vita hii, umeamua nipite kwenye changamoto hii, wewe Mungu umeniruhusu, wewe Mungu umekubali, nipe neema, nipe nguvu ya kuvuka, ya kushinda, ya kuvuka na kushinda. Kwa hiyo nataka niwaambie watu wa Mungu unaonisikiliza kwamba usione kuna mabaya yanatokea ukajua moja kwa moja kwamba ni shetani tu ameyaleta, kwamba ni wewe umetenda dhambi, kwamba ni wewe sio mkamilifu, kwamba ni wewe sio mwaminifu, ndio maana umepitia hayo, ndio maana Mungu ameruhusu hayo. Hapana, watu wa Mungu, mengine Mungu anakupitisha kama majaribu, mengine Mungu anakupitisha kwa sababu zake, mengine Mungu ana makusudi nayo, mengine Mungu ana sababu nayo. Mtu wa Mungu unanisikiliza, haujapita hapo unakopita kwa sababu yoyote. Saa nyingine ni Mungu mwenyewe ameamua kukupitisha. Mtakumbuka habari ya Lazaro kwenye Yohana sura ile ya 11. Nitakupitisha hapa alafu tunaingia kwenye kuomba sasa. Lazaro, habari ya Lazaro, Yohana sura ya 11, Biblia inasema hivi: basi mtu mmoja alikuwa wezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa wezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe wake kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Sikia, ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa niambie, we kama ndio unaenda au umeleta mhubiri aombee mgonjwa wako, kwa sababu Lazaro alikuwa anaumwa na ndugu zake wametuma habari kwenda kwa Lazaro, wameshakemea mapepo, wameshakemea ugonjwa, wameshamkemea shetani. Wanaona sasa shetani anawaambia, jamani, mimi sipo, huo ugonjwa sio mimi nimeuleta, mnanionea bure. Shetani anaenda kule kwa Mungu, anamwambia Mungu, mbona hao watu wako wanapoteza nguvu kukemea ule ugonjwa ulioko pale, kukemea ule ugonjwa ulioko pale kwa Lazaro. Wanakemea Lazaro apone, wanataka Lazaro apone. Mbona mimi sihusiki na ugonjwa? Mbona wachawi hawahusiki pale? Mbona wengine wanamwambia Lazaro, tubu, tubu, lazima kuna mahali umemkosea Mungu. Haiwezekani unaumwa namna hii na Yesu anakuacha. Haiwezekani unateseka namna hii na wewe ni rafiki wa Yesu. Wewe usingetakiwa kuumwa popote, wewe usingetakiwa kuteseka popote. Na hii inasababisha mpaka leo hii hata kuna watumishi wengine wakiumwa wa Mungu wanajificha, hawataki kusema kama wanaumwa, kwa sababu watu watawaza kama huyu ni mtumishi wa Mungu anaumwaje, anapataje shida? Kwa sababu watu hawafundishi ukweli kwamba unaweza ukawa rafiki wa Yesu lakini ukaumwa. Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu lakini aliumwa. Lakini sasa ule ugonjwa ulikuwa na sababu. Biblia akasema Yesu Kristo akawaambia, jamani, huo ugonjwa sio wa mauti, nyinyi mnakemea mauti hapo. Huo ugonjwa sio wa mauti, huo ugonjwa upo kwa kusudi la Mungu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Can you imagine? Hivi wewe kama ni Lazaro anaumwa, hivi wewe mtu unaumwa hapo, nikikwambia wewe unaumwa kwa sababu ya utukufu wa Mungu, hivi unaweza ukanielewa popote? Huwezi kunielewa. Nikikwambia hiyo biashara yako unayopitia, fikiria jaribu unalopitia, fikiria labda mtoto wako ameondoka, fikiria labda mume wako ameondoka, alafu nakwambia hapo ambako umepita kwenye jaribu lililopita kuna utukufu wa Mungu hapo. Upo utukufu wa Mungu. Ukitaka kuona utauona, lakini usipotaka, ukibaki kusema ni shetani, ukibaki kusema ni dhambi zangu, ukibaki kama ni dhambi zako, si ulitubu? Mungu gani hajakusamehe? Mungu gani hajakusamehe? Kama ni shetani gani angekaa kwenye maombi yote? Wewe fikiri mtu ameumwa, amelazwa hospitali na watu wameomba na wamefunga na wameomba na bado amekufa. Sasa utasema ni shetani amemuua. Shetani anamuuaje? Shetani anamuuaje? Haya maombi watu waliomba, Mungu alikuwa hayasikii? Mungu alikuwa na uwezo wa kuyasikia, na kwa taarifa yako Mungu angeweza kumponya huyo mtu hata bila maombi ya mtu yeyote mmoja. Lakini kama mmeomba, mimi nawaambia watu, kama umeomba, umepita kwenye jambo fulani, ukaomba, Mungu akuvushe pale, na ukaona kwamba kama ni msiba bado umetokea, fikiri unaambia labda mume wako, lakini bado ameondoka, ni Mungu ametaka, sio shetani. Ni Mungu ametaka, kwa sababu shetani hawezi kuzuia maombi. Ni Mungu ametaka, ni kusudi la Mungu. Mungu ana utukufu wake, ana kusudi lake, sasa sisi shida zetu ni kwamba mambo yote mabaya yanayotokea kwenye maisha yetu tumeyachukua, tumembebesha shetani moja kwa moja, na tunayachukua tumejibebesha sisi. Yaani ukiona umepita kwenye vita, ukiona umepita kwenye jaribu, namba moja ni shetani ameleta, namba mbili ni dhambi zako. Tunajua tumemaliza. Ni kweli dhambi zako zinaweza kukupitisha mahali pagumu, ni kweli shetani anaweza akakupitisha pagumu, lakini kama umeomba, mtu wa Mungu, kama umeomba toba na umeomba rehema, hiyo dhambi unayosema inakupitisha hapo ni dhambi gani tena? Mungu hajakusamehe kwa nini? Toka hapo. Nataka ujue kwamba kuna vingine ni Mungu anakupitisha. Fikiri ule ugonjwa wa Lazaro, watu wanakemea, toka pepo, pepo la homa, pepo la ugonjwa, toka. Fikiri wanakemea, wanajua ni shetani, kumbe wanashindana na Mungu. Ni Mungu ameruhusu hilo. Nataka tu niseme na wewe kwamba yako mambo unayopitia, iko vita unapitia, yako magonjwa unapitia, kuna changamoto unapitia kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, lakini nataka ujue ya kwamba ziko changamoto zingine ni majaribu, ziko changamoto nyingine ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ziko changamoto nyingine unapitia kwa sababu Mungu amekusudia kukutendea mema mwishoni. Mungu amekusudia kukuinua zaidi ya hapo. Mungu amekusudia kufanya mambo makubwa. Pengine Mungu amekushusha, anasubiri watu waseme huyu amekwisha, alafu ndipo Mungu akuinue. Lazaro alikufa kabisa, wakalia, wakasema huu ni ujinga mtupu, tumemwita Yesu hajaja, tumeomba Mungu hajasikia, Mungu uko wapi? Mungu gani usikii? Kumbe Mungu anatengeneza muujiza mkubwa zaidi wa kumfufua Lazaro. Kati ya muujiza wa kumfufua Lazaro na muujiza wa kumponya Lazaro, upi muujiza mkubwa? Upi muujiza mzuri? Muujiza mzuri ni wa kufufua. Yesu alikataa kumponya kwa sababu alitaka amfufue. Unaweza kusema, mtumishi, Mungu mbona unasubiri biashara yangu inakufa kabisa? Unasubiri inakufa. Mungu mbona unanyamaza? Unaona biashara inakufa. Mungu anaweza, kuna wakati Mungu anasubiri ife ili ainue kwa ushindi ambao kila mtu atanyamaza. Unaweza ukasema, mtumishi, mbona unaacha mume wangu? Mungu unaacha mume wangu anateseka, anarudi na asubuhi kabisa. Mungu anaweza akaamua arudi asubuhi ili afanye kitu cha ajabu kitakachoshangaza ulimwengu na let everybody, kila mtu aone kwamba kweli huyu mume wake anarudi asubuhi, huyu ni mavita kila siku, huyu ni mamigogoro yanatokea kila siku. Mungu anaweza akanyamaza ili akitenda muujiza kila mtu ajue ya kwamba huyu ni Mungu amemtendea. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Nimekupitisha kwenye somo kwa kifupi ya kwamba sio kila jangwa unapita ni shetani anakupitisha. Sio kila jangwa unapita ni dhambi zako zimekupitisha. Sio kila mabaya yanatokea ni shetani ameruhusu. Sio kila mabaya yanatokea ni kwa sababu ya dhambi zako. Yako mengine ni Mungu mwenyewe ameruhusu. Wewe uko clean, uko safi, huna shida, ni mwaminifu kabisa kwa Bwana. Mungu akaruhusu mabaya, akaruhusu vita, akaruhusu maombolezo, akaruhusu jangwa, akaruhusu magonjwa, akaruhusu nyoka za nge, akaruhusu nyoka na nge, akaruhusu upite kwenye kiu, akaruhusu upite kwenye njaa, akitaka kujaribu imani yako, kwa sababu wewe ndio Ayubu wa leo. Wewe ndio Ayubu wa leo. Kwa hiyo unapopita kwenye jangwa, muulize Mungu, ni wewe unanipitisha ama ni shetani ama ni maovu yangu? Alafu uende mbele za Mungu, ambaye Mungu, kama ni dhambi zangu napita hapa, naomba unirehemu na kunitakasa. Kama ni shetani, ninatoka kwa damu ya Yesu. Kama ni wewe Mungu unanipitisha, ninaomba neema na kibali cha kuvuka salama, ili nivikwe taji, ili nivikwe taji, ili nipewe taji ya ushindi. Sasa tunataka tuvikwe taji, mataji ya ushindi. Tunataka Mungu atuinue, lakini kupambana hatutaki, kupita kwenye vita hatutaki.
Kama taji ipo Mungu ameweka kwa ajili yetu, ni kwa sababu kuna vita ambazo tunapitia, kuna majaribu ambayo tunapitia, na sasa tunapoyapitia majaribu hayo, tunaposhinda, Mungu anatutendea mema, Mungu anatuinua na Mungu anatubariki. Nataka niingie kwenye maombi, mtu wa Mungu, kwa ajili yako. Na wewe ambao unatuma maombi yako, endelea kutuma maombi yako. Nataka niombe kwa ajili yako sasa, na amini ya kwamba iko neema na iko nguvu ya uponyaji ambayo inakwenda kukuhudumia hapo, na Mungu anakupitisha kwenye changamoto. Tunakwenda kuomba Mungu akupe nguvu za kuvuka. Nataka nikwambie, kwenye kila changamoto unayopitia yako mema, iko baraka, uko ushindi ambao Mungu ameweka na Mungu atakupitisha. Wacha tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye uweza, Mungu wetu mwenye mamlaka, Mungu wetu unastahili kuabudiwa, Mungu wetu unastahili kuinuliwa, Mungu wetu unastahili kutukuzwa, Mungu wetu unastahili kuheshimiwa. Hatuna mwingine, hatuna mwingine zaidi yako, hatuna mwingine tunayemwabudu na kumwinua, hatuna mwingine tunayemtukuza na kumheshimu zaidi yako. Jehova Shama, Jehova Jire, Jehova Nisi, Baba yetu, tunakushukuru, tunakuinua Bwana, tunakubariki Bwana, tunakutukuza Mungu wetu uliye hai. Asante kwa neema na baraka nyingi ambazo umeachilia kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikia mahali popote alipo. Baba, ninakushukuru kwa ajili yake. Asante kwa damu ya thamani ambayo ilimwagika msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila msikilizaji ambaye ananisikiliza sasa. Ninaomba toba na rehema, ninaomba msamaha na huruma zako kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye ananisikiliza. Damu yako ilimwagika msalabani ikatutakase na kuturehemu na kutuisha. Maana ni kweli kwamba yako mengine ambayo tunapita kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya hatia zetu. Ni kweli kwamba e Bwana, iko milango mingine tumefungua wenyewe, sio wewe, sio shetani, ni sisi tumefungua. Nasi tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba huruma zako kwenye maisha yetu. Uturehemu na kutuisha, ututakase e Bwana, utusafishe Mungu wetu, uturehemu Baba yetu, katika jina la Yesu. Ninatubu e Bwana kwa dhambi na makosa na hatia ambazo pengine ni sisi tumefanya. Maana mlipokutana na yule mgonjwa, yule kipofu tangu kuzaliwa, wanafunzi waliuliza ya kwamba ni dhambi za nani, ni ya kwake ama ni ya wazazi wake? Maana wanajua ya kwamba wazazi nao wakitenda dhambi watoto wanaweza kuingia kwenye changamoto. Wanajua ya kwamba wakati mwingine sio wazazi, wakati mwingine ni sisi wenyewe kuna dhambi tumefanya. Nami ninaomba toba kwa ajili ya kila mtu ambaye ananisikiliza e Bwana, ikiwa kuna maovu, kuna dhambi ambazo amefanya e Bwana, adui akaruhusu akapita akampitisha mahali pagumu, ikiwa ni yeye Bwana amefanya uovu, ikiwa ni wazazi wake, Baba tunaomba toba na rehema, tunaomba msamaha katika jina la Yesu. Nasi tunakuja mikononi mwako e Bwana, nikiomba kwa ajili ya watoto wako, maana wako wengine ambao wanapita mahali pagumu, wako wengine walishasema ya kwamba ni dhambi na makosa yao, wako wengine wanatubu kila siku, wako wengine hawana amani, wanahesabu kama ni adhabu ambayo unawapitisha. Zungumza nao Bwana, wapate kujua ya kwamba unawapitisha uwajaribu. Wewe ni Mungu uliwapitisha wana wa Israeli kwenye lile jangwa lenye vitisho, lenye nyoka, lenye nge, kwenye lile jangwa ambalo ni nchi ya kiu. Wewe ndiye ambao uliwapitisha kwenye mwamba mgumu, lakini hawakukuacha. Ulibaki kuwa Mungu kwao. Ulikuwa na sababu, ulikuwa na kusudi, uliwajaribu ili uwatweze, upate kuwatendea mema katika siku zao. Tunakuomba Bwana e Mungu, utusaidie kuona yale mema ambayo umeyakusudia kwa ajili yetu. Tusiangalie tunakopita leo, tusiangalie maumivu tunayopata leo. Wako watoto wako ambao wamekuwa wakiumia kwa sababu ya maisha wanayoishi, lakini Mungu umesema ya kwamba unawapitisha hapo ili kuwajaribu, ili upate kuwatendea mema. Maana Ayubu alipopoteza kila kitu, hatimaye ulimrejeshea maradufu, ulimrejeshea mara 100, ulimrejeshea mara 1000. Wako watoto wako wanatusikiliza leo, ni kama Ayubu wa leo, wamepoteza kazi, wamepoteza ndoa, wamepoteza watoto, wengine wamepoteza, wako na vitu vingi ambavyo vimepotea kwenye maisha yao. Baba, katika jina la Yesu, yeye aliyepoteza, ninaomba umrejeshee mara 100, umrejeshee maradufu. Haukupoteza, haukumruhusu apoteze kwa sababu ni adhabu kwake. Haukuruhusu apoteze kile alichokipoteza ili iwe adhabu kwenye maisha yake. Baba, zungumza nao wapate kujua. Wengine wamepoteza waume zao na wanalia na kuomboleza siku zote. Wengine wamepoteza watoto, wengine wamepoteza biashara, wengine wamepoteza afya zao, na kila siku wanalaumu. Baba, katika jina la Yesu, useme nao wapate kujua ya kwamba unawapitisha hapo, maana unawarejeshea mara 100, unarejesha kila ambacho kimepotea. Ayubu ulirejesha watoto wake, ulirejesha nyumba yake, ulirejesha mifugo yake, ulirejesha amani yake. Baba, ninakuomba, wako waliopoteza amani kwa sababu ya mapito wanayopitia, rejesha amani yao.
Wako waliopoteza biashara zao kwa sababu ya changamoto tulizopitia, rejesha biashara zao. Wako ambao wamepoteza kazi, e Bwana, vita imekuwa kubwa, kazi zimepotea, wamesimamishwa kazi. Rejesha, rejesha hizo kazi, rejesha Bwana katika jina la Yesu. Na achilia upako wa urejesho, upako wa urejesho. Wengine wamepoteza afya zao, wamekuwa ni wakuugua usiku na mchana. Rejesha, rejesha na rejesha afya zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine wameshuka kiroho, wengine wamekuwa down kwa sababu ya mapito waliopitia. Maana ni nani alijua ya kwamba wakati ule wana wa Israeli wanapopita pale jangwani wawe na imara? Wangewezaje kuwa imara kiroho? Wangewezaje? Maana walikuwa wanaona wasikii, wanapita kwenye jangwa leo, wanaona na kesho wanapita, na kesho kutwa wanapita, wanaona nyoka leo, kesho wanaona nge, kesho kutwa maji, wana shida na kiu, wanateseka. Wangewezaje kuwa na imara wa kiimani pale? Ni vigumu e Bwana, maana kama wanadamu tukitazama kwa macho ya damu na nyama, kwa habari ya vita, kwa habari ya mapito tunayopitia, kuna kukata tamaa. Hawakuwa wanaiona Kanaani yao, hawakuwa wanaona mbele ya kwamba wanateseka leo kwenye kiu, lakini watakunywa maziwa na asali. Hawakuwa wanaona ya kwamba leo wanapita kwenye mateso, lakini mbele yao kuna furaha na amani. Wakati mwingi tunapopitia kwenye mateso, hatuoni furaha mbele, hatuoni kesho yetu. Baba, zungumza na watoto wako ambao wamechoka, ambao wamekata tamaa kwa sababu ya mapito wanayopitia, ya kwamba kuna furaha yao, kuna kicheko kinakuja, kuna amani yao inakuja, kuna baraka ziko mbele yao. Zungumza nao Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu uliye hai, tunaomba kwa ajili ya wajawazito ambao wako wanatusikia na wasiotusikia saa hii, kwa damu ya msalaba. Wako ambao wana vita kwenye ndoa zao, wako kwenye vita e Bwana, kwenye ujauzito walionao, katika jina la Yesu ninakataa ile roho ya kuharibika kwa mimba, ninaifunga hiyo roho, ninaifunga hiyo roho katika jina la Yesu. Kuharibika kwa mimba, kuzaa watoto ambao wako na matatizo, Baba, katika jina la Yesu ingilia kati, adui asipate nafasi kwa habari ya watoto walioko matumboni, ingilia kati sasa. Wengine wana mimba mwezi mmoja, wengine wana mimba miezi miwili, wengine ni miezi 9. Baba, ingilia kati katika jina la Yesu Kristo. Tunatakasa watoto tangu akiwa matumboni, tunawatakasa, tunawatakasa kwa damu na msalaba, tunatakasa tangu siku hizo mimba zilipotungwa, tunawatakasa watoto katika jina la Yesu. Wengine wanasema mtoto acheze. Baba, ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye tumbo la uzazi. Pokea sasa uhai wa mtoto wako aliyoko tumboni katika jina la Yesu. Wengine wamekuwa na bed rest, mimba zinatishia kuharibika. Baba, katika jina la Yesu, hiyo roho ya uharibifu juu ya ujauzito ninainyamazisha, ninaikataza, ninainyamazisha kuanzia leo. Naachilia uzima, naachilia uzima. Hizo dalili za mimba kuharibika ninazikataa, ninazifuta kuanzia sasa katika jina la Yesu. Wewe ambao umeambiwa ya kwamba mtoto wako ametunga nje ya kizazi, katika jina la Yesu tunamrudisha kwenye kizazi chake. Mtoto urudi kwenye kizazi, rudi kwenye tumbo lako, rudi kwenye sehemu yako, rudi ukae mahali sahihi katika jina la Yesu, na utatoka kwa njia iliyo sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafuta maneno ya laana yaliyotamkwa juu ya huo ujauzito. Yametamkwa maneno mabaya, yametamkwa maneno magumu ya kwamba tutaona kama atajifungua salama. Ninafuta hayo maneno, ninayafuta kwa damu ya msalaba. Ninatamka maneno ya baraka kwa ajili yako mama, ya kwamba ujifungue salama, kwa ajili yako binti, ya kwamba ujifungue salama katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu pokea kujifungua salama kwa damu ya Yesu. Mungu, asante kwa uaminifu wako. Nafunika siku ambazo watoto hao watazaliwa. Wengine watazaliwa saa hii, wengine wanazaliwa sasa sasa ninapoongea, wengine wanazaliwa kesho, wengine ni kesho kutwa, katika jina la Yesu. Ninakataa kila roho ya uharibifu, wale ambao umri na muda wa kujifungua umefika, lakini umepitiliza, hawajifungue. Adui anapita, adui anawashikilia. Ninaamuru katika jina la Yesu ujifungue kwa wakati sasa. Naachilia roho ya uchungu juu yako katika jina la Yesu. Baba, ninafunika madaktari na manesi ambao wanawazalisha, ninawafunika kwa moto, adui hatawatumia. Ninawafunika mikono yao kwa moto, kwa moto. Na asante kwa ajili ya watoto hawa wanaozaliwa kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa ajili ya watoto hawa wanaozaliwa kwa kusudi maalum. Asante kwa ajili ya watoto hawa. Tunakataa kila mkono wa adui juu ya watoto wanaozaliwa na watoto waliozaliwa. Tunakataa kwa damu ya Yesu kila roho ya uharibifu kwenye akili zao, kila roho ya uharibifu kwenye viungo vyao, tunakataa kwa damu ya Yesu.
Ndipo ninakuita Bwana kwa ajili ya watoto ambao wamezaliwa lakini wana matatizo kwenye miili yao, wana matatizo ya akili, wana upungufu wa akili, wana matatizo kwenye viungo vyao. Ingilia kati Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wapiganie Bwana, wapiganie mfalme amani, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine wamezaliwa lakini wazazi wao hawapo, ni wale yatima. E Bwana, tunaomba neema, tunaomba kibali chako kiwe juu yao Bwana, walinde, wapiganie, watunze katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa neema na kibali chako e Bwana. Tunakushukuru kwa muujiza wa watoto, muujiza wa watoto kwa damu ya Yesu. Tunaombea watoto wetu ambao tulishazaa, walishazaliwa tayari na sasa ni wakubwa, wengine wako mashuleni, wengine wako majumbani, wengine wako kwenye mashughuli yao mbalimbali. Tunaomba kwa ajili ya uzao wetu e Bwana, katika jina la Yesu. Kila pando na hila ambazo adui amepanda kwa watoto wetu tunazing'oa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninaomba ulinzi wako Bwana juu ya watoto wetu, ulinzi wako Jehova juu ya familia zetu katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Mungu, asante kwa watoto wetu ambao wako mashuleni, tunawafunika Bwana, tunawafunika kwa moto, tunawafunika kwa damu ya Yesu. Walioko mashuleni, wengine wako makazini, tunawafunika katika jina la Yesu. Ingilia kati Mungu aliye hai kwa habari ya fahamu zao, tunatakasa fahamu zao, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye fahamu za watoto wetu wanaosoma katika jina la Yesu. Wewe ambaye mtoto wako anasoma, ninaachilia damu ya Yesu kwenye ufahamu wa mwanao, naachilia damu ya Yesu kwenye masomo yake, naachilia damu ya Yesu kwenye elimu yake, naachilia damu ya Yesu kwenye vifaa vyake vya darasani, kwenye bweni analolala, kwenye kitanda anacholala, kwenye darasa analosoma. Naachilia damu ya Yesu kwa walimu wanaomfundisha, naachilia damu ya Yesu kwenye ule ubao, naachilia damu ya Yesu kwenye madaftari na kalamu anazotumia. Baba, ninatangaza ya kwamba watakuwa vichwa na wala sio mikia, na kataro ya kufeli na kataro ya kupanike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya wale wa form 6 ambao Bwana umewasaidia, endelea kuwapigania waliofanya mitihani na waliomaliza Bwana, endelea kuonekana juu yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wako watoto wetu wengine Bwana wamefika umri wa kuoa na kuolewa, lakini hawajaoa hawajaolewa. Tunaomba kwa ajili yao, tunaomba Mungu aliye hai kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika umri wa kuoa, amefika umri wa kuolewa, lakini kuna vita kwa ajili yake. Baba, katika jina la Yesu ninatangaza wake wema kutoka kwenye madhabahu yako kwa ajili ya wasikilizaji, kila mmoja ananisikia ambaye hajapata mke mwema. Baba, ninauliza mke mwema, ninauliza mume mwema kutoka kwenye madhabahu yako. Angalia kiu ya watoto wako, angalia kiu ya watoto wako, ukawatendee mema Bwana katika jina la Yesu. Yatosha sasa, ninakataa adui kupata nafasi, adui kupita. Ninaomba usiache watoto wako wakaamua wenyewe, wakafanya maamuzi yao wenyewe, watakosea Bwana. Ingilia kati kwenye maamuzi, yani nani mke sahihi, yani nani mume sahihi. Fungua macho ya roho na macho ya mwilini ili kuwaonyesha watoto wako wapate kuona yule ambaye ni mtu sahihi kwa ajili yao. Maana umesema mke mwema anatoka kwako Bwana, ni wewe una mke mwema Jehova. Nami ninaomba kwa yeye anahitaji mke mwema, ukaachilie hiyo neema. Ninaomba kwa yeye ambaye anatafuta mume mwema, ukaachilie hiyo neema, ukaachilie hicho kibali katika jina la Yesu. Wapite kwenye njia ambayo watakutana, wafungue macho, wafahamiane katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila kifungo ambacho kinazuia kutokuoa na kutokuolewa, laana yoyote inayozuia ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Mungu, ingilia kati mfalme, ingilia kati Jehova, kwa habari ya ndoa za watoto wako zenye vita, zenye changamoto, ingilia kati mfalme amani. Wengine wamekata tamaa, wengine wamekata tamaa, wamekuwa ni wakulaumu na kulia. Baba, ninakushukuru kwa sababu yako mema mengi ambayo umeyakusudia kwa ajili ya wanandoa waliokata tamaa. Baba, ninatamka neema, uponyaji wa ndoa mbalimbali, ninatamka uponyaji, ninatamka kufunguliwa katika jina la Yesu. Wengine changamoto ya ndoa yao ni kwenye uchumi wao, wengine ni kwenye afya, wengine ni kwenye watoto wao. Baba, ninaomba ingilia kati kwenye kila changamoto ambayo watoto wako wanakutana nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa neema na kibali na uaminifu wako. Wengine ni biashara, imekuwa vita, limekuwa pito kubwa habari ya biashara, maana wanaona inakufa, wanaona inapotea, hawaoni e Bwana. Wengine wamefunga kabisa. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu, wewe uliyemuinua Yusufu ukainue watoto wako, wewe uliyemuinua Ayubu alipoteza kila kitu, lakini ukarejesha maradufu. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe ambaye biashara yako umefunga Ninaamuru sasa ukaifungue tena. Ninaamuru ufufuo, roho ya ufufuo juu ya biashara yako, roho ya ufufuo kwenye ndoa yako, roho ya ufufuo kwa watoto wako, roho ya ufufuo kwenye kampuni yako tena, katika jina la Yesu. Wewe ambaye umepoteza kazi, na achilia hiyo neema. Pokea kazi sasa, pokea kuaminiwa tena, pokea kukubalika tena, pokea kuheshimika tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, asante kwa neema, asante kwa kibali chako, asante kwa uaminifu wako. Ninaruhusu baraka, ninaruhusu neema, ninaruhusu nguvu yako, ninaruhusu uweza wako kuwa juu ya watoto wako sasa, katika jina la Yesu. Na kila kilichokufa ninakitangazia uhai, ninakitangazia uhai. Biashara zilizokufa nazitangazia uhai katika jina la Yesu. Ndoa zilizokufa nazitangazia uhai kwa damu ya msalaba. Ninatangaza uhai, ninatangaza utukufu wa Bwana uwe juu ya biashara yako. Utukufu wa Bwana uwe juu ya biashara yako. Utukufu wa Bwana uwe juu ya ndoa yako. Utukufu wa Bwana uwe juu ya uchumi wako. Utukufu wa Bwana uwe juu ya mashamba yako. Baba, ninaomba kwa habari ya mashamba wako waliolima, wameenda huko shambani, wamelima na wana matumaini. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye ile ardhi, kwenye lile anga. Ikihitajika mvua, mvua ikanyeshe. Ninakataa uharibifu na hasara. Wako wengine ni wakulima, wengine ni wafugaji Bwana, wanafuga ng'ombe, wengine ni kuku. Baba, ninaachilia damu ya Yesu. Roho ya uharibifu kwenye ufugaji ninakwenda kinyume nayo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka utukufu wako Bwana juu ya mifugo ya watoto wako. Natamka faida, natamka biashara ya faida. Ninafufua hiyo biashara. Wengine walikuwa wafugaji wakubwa, leo wameacha kwa sababu ya hasara. Baba, ninatamka kuinuliwa tena, ninatamka kuinuka tena, ninatamka ufufuo tena katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Wengine ni roho za madeni. Baba, ninakataa madeni, ninafunga hiyo laana, ninafunga roho za madeni. Wengine hawajui wanaanzia wapi. Baba, ninatamka katika jina la Yesu. Wengine nyumba zao zinataka kuuzwa. Mungu, ninaiomba ingilia kati sasa, ingilia kati Jehova, ingilia kati hiyo nyumba isiuzwe, ingilia kati hilo gari lisiuzwe, ingilia kati Mungu mwenye nguvu. Ingilia kati Jehova, ingilia kati mfalme, ingilia kati mtakatifu, ingilia kati kwa damu ya msalaba. Unayo milango mingi ya kubariki watoto wako, ya kuinua watoto wako. Ninaomba kwa damu ya Yesu uwavushe watoto wako kwenye roho za madeni, ambao unapita kwenye changamoto ya madeni. Sikia nikwambie, kama ambavyo Yesu Kristo alitamka ya kwamba ugonjwa huu sio wa mauti, ninatamka neno la Bwana juu yako. Hayo madeni hayatakumaliza, hayo madeni hayatakumaliza, hayo madeni yana mwisho wake. Utukufu wa Mungu unakwenda kuonekana juu yako, unakwenda kuvuka hapo. Na kuna watu unawadai lakini hawakulipi. Ninaamuru uwezo wa Bwana uwe juu yako. Haujapoteza haki yako, haujapoteza fedha yako katika jina la Yesu. Mungu yuko kazini kukuvusha hapo unakopita kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, asante kwa neema, asante kwa kibali chako, asante kwa baraka ya ajabu, asante kwa nguvu za ajabu, asante kwa kibali chako Baba. Tunakushukuru kwa neema na kibali, kwa baraka yako ya ajabu. Ninaomba kwa habari ya wagonjwa walioko ICU, wagonjwa walioko majumbani, wagonjwa walioko maeneo mbalimbali, tunaomba kwa ajili yao Bwana. Neema yako, kibali chako Jehova kiwe juu yao sasa katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya mauti, ninakataa roho ya mauti juu ya wagonjwa ambao wanatusikia na wasiotusikia. Tunakataa roho ya mauti kwa baba yako, wewe ambaye unaomba kwa ajili ya baba yako, tunafunga hiyo roho ya mauti kwa mama yako, kwa watoto wako katika jina la Yesu. Tunaachilia damu ya msalaba, tunaachilia damu ya msalaba, damu ya msalaba kwenye mifupa, kwenye ngozi, tunaachilia damu ya msalaba kwenye damu yao, tunaachilia damu ya msalaba, damu ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, asante kwa neema ya uponyaji, asante kwa neema ya uponyaji, asante kwa neema ya kufunguliwa kwa waliofungwa, wanaofunguliwa sasa. Asante kwa uponyaji juu ya wagonjwa wa kansa, asante kwa uponyaji juu ya wagonjwa wa presha, maana wanasema madaktari wamefika mwisho, hawajui nini wafanye. Ninatamka uponyaji kwa wewe mgonjwa wa kansa, natamka uponyaji kwa wewe mgonjwa wa presha na TB, natamka uponyaji kwa wewe mwenye kisukari, natamka uponyaji Kwako mwenye shida ya mifupa, natamka uponyaji kwako mwenye tatizo la uti wa mgongo, natamka uponyaji kwako mwenye shida ya macho, natamka uponyaji kwako mwenye tatizo la kichwa usiku na mchana. Ninatamka uponyaji juu ya maumivu makali yanayotokea mwilini mwako. Natamka uponyaji kwako uliyelala, uliyeshindwa kunyanyuka kwa muda mrefu. Natamka uponyaji ukainuke sasa na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nakushukuru kwa haya tuliomba, maana tunaamini ya kwamba utafanya zaidi ya tulivyoomba kwa kadri ya neema yako inayotenda kazi ndani yetu. Yako mahitaji mengi ambayo Bwana hatujasema hapa, lakini Mungu unaye sirini, ona ukawahudumia watoto wako na kuwaponya na kuwafungua katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu kwa uaminifu na kwa neema na kibali chako. Amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, kumbuka tunapomaliza kipindi hiki cha maombi tunaendelea kuomba kwa ajili yako. Naomba nikutajie namba ya simu tena, hii ni muhimu sana kwa ajili yako, na namba hii sasa ni kwa ajili ya kutuma sadaka yako, kile ambacho Mungu amekubariki. Unatamani kuambatanisha maombi haya na sadaka yako, na unatamani kuwezesha kipindi hiki kiendelee kuwa hewani, tafadhali usiache kutuma sadaka yako, chochote ambacho Mungu amekubariki, ikiwa ni 5,000, ikiwa ni 10,000, ikiwa ni 50, vile ambavyo Mungu amekubariki, tuma chochote na Mungu atakubariki sana. Namba ni 0752 96 63 89, 0752 96 63 89. Na namba ya Tigo ni 0718 51 14 17, 0718 51 14 17. Jina ni Jackson Mndeme. Tuma sadaka yako ukiona jina la Jackson, tuma sadaka yako na Mungu atakubariki. Nirudie tena kuwashukuru wote ambao wameshiriki pamoja nami kwenye huduma hii ya kuwasaidia wahitaji ambao tumefanya wiki hii. Ukitaka kujua kile ambacho tumefanya tulipoenda kwenye kituo cha watoto yatima, naomba uende kwenye Instagram yangu kwa jina la EV.JACKSON MNDEME, au uende kwenye Facebook ya EV.JACKSON MNDEME, au nitafute kwenye namba hiyo ya WhatsApp. Nakumbuka kwenye YouTube tuna jina la Jackson Mndeme kule, EV.JACKSON MNDEME. Usubscribe kule, utakuwa unapata mafundisho haya. Na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, na kutakia baraka na kutakia neema na kutakia kibali cha Mungu juu yako. Amen.